Shwari kama kawa jioni.
Shwari kama kawa. Yaani kinachomata ni pointi 3 na nimefurahi timu yangu tushafunguka leo tumeshinda.
Mechi yenu ya tatu sasa hivi kila mnapocheza mpinzani lazima apewe red card. Hii ina maana gani kwa upande wa Simba?
Wanakamiana sana. Yaani inavyoonekana katika timu inayocheza na Simba siku hiyo kama kuna mzigo hivi wanaahidiwa. Ndio maana wanacheza mpira sana wa kupaniki, mpira sana wa kuumizana mpaka unajikuta mtu anatoka kwa kadi nyekundu.
Sawa, mmeshinda goli moja la jioni ambao kuna baadhi ya mashabiki wengine walikuwa washakata tamaa wakaona bwana leo hamna kitu, sare zinaendelea. Lakini jioni Meddie Kagere anarudisha tena katika hali yenu ya kushangilia. Mna nini la kuambia wachezaji wenu wa Simba?
Yaani tu kiukweli Simba ni inajulikana timu moja bora, na ndio maana dakika za mwisho Kagere kafanya yake. Nachowaomba wachezaji wa Simba watulie, wacheze mpira, wasicheze mpira kila mtu anataka kufunga. Inatakiwa wasiwe wachoyo wakishakuwa kwenye box, kila mtu atake kufunga. Kama hivi alivyoingia Ajibu yuko vizuri, anacheza vizuri, ila iliniuma hesabu ya kumtoa Morrison. Morrison ilitakiwa asitoke pale, ilitakiwa kutoka Kibu Denis.
Kwa nini hata Kibu Denis?
Yaani Kibu Denis akishafika kwenye box waga atulie na angalie, yani macho yake anakuwa hayaoni. Akifika anaharibu, muona. Yaani mimi nilitamani yule ndo angetoka nje afu angeingia nani? Ange huyo nani Morrison asingetoka, yule ndo alitakiwa atoke.
Ni kama mlikuwa mna rosta kushangilia ama mlikuwa mna hamu ya kushangilia alama tatu?
Ukila sana ugali kila siku, siku ukipikwa wali lazima ushangilie. Kwa hiyo leo nimefunga, nimeshinda, pointi 3 ndo muhimu, lazima tushangilie. Tulikuwa tuna uhaba wa kushangilia, na unavokuja uwanjani unategemea timu yako ifanye vizuri, ushangilie, ufurahi, unarudi nyumbani umevimba.
Bado mna safari ndefu sana. Leo mmechukua mkiwa na alama 10, lakini bado Yanga wako juu kwa alama 11.
11.
Lakini bado je, mna nafasi yenu ya kuhakikisha mnaweza kufanya?